Mjala anafanya yake, nyama anafanya yake. Pira la leo mliona wenyewe, pira la leo, pira la leo mliona wenyewe, pira la leo Alkasusu Mujarab,
Ndio.
Safi.
Alkasusu Mjarabu, mpira leo yoyote naingia sasa hivi goli 6, goli 7, goli 4.
Mujarabu.
Hii ndio Simba ile tunaitaka sasa hivi, ndio hii
Mechi 2 goli 10.
kabisa, nakwambieni, wala mimi nakwambia, wala msio na sosote, wala namwambia mtani kabisa, mimi namtaka yule, nikikutana naye Yanga namtaka yule Mayele, namtaka Mayele, namtaka Mayele kama siku aliposhindikizwa na safari nitamshindikiza mimi Muchacho kumtoa nje.
Na hizo ndogo anamtaka Mayele mzee.
Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Tofauti kabisa na timu zingine. Nafikiri leo tumeona timu yetu haikuwa timu yetu kama mlivyoiona leo, sio kama timu zingine, labda tuseme kama Kauka Nkuvae. Timu yetu sisi yoyote yule anaweza akacheza na tukapata matokeo. Kilichowasaidia tu jamaa zetu, nafikiri kama mlivyoona, hatukucheza mpira wa ajabu kivile. Leo tulicheza mpira clips, nafikiri mnaona, ndio maana tafuta mpira clips, yani unacheza kuna unatafuna, una wasiwasi na yote, na tumepiga pasi milioni 4.5. Yote isitoshe, kilichowasaidia jamaa zetu na sisi wenyewe leo hatukutaka kuwaonea sana, bado tuko katika majonzi ya msiba wa beki wao bora Ali Sonso, lakini ndio yote kwa yote, kama slogan yangu ile ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Nafikiri sasa watu washaanza kunielewa kwamba ninavyoambieni watu, ipo siku mtu atakula goli za kutosha, ndo kama hivi mlizoona goli za kutosha. Na nacholaumu tu benchi langu la ufundi leo walijisahau, wakaona labda tunacheza mashindano ya klabu bingwa, kwa hiyo matokeo yake ndo kama ya watu wamekula wiki. Nashukuru sana, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana wana Simba. Sina mengi ya kusema kivile leo kwa vile wenzetu wana majonzi, ndio hivyo, huwezi sana kuongea maneno mengi kivile. Nasikia Masabwile mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi, ndugu zangu. Amna, Tanzania hatuna mpinzani, Tanzania hatuna mpinzani, Afrika yenyewe vile vile hatuna mpinzani. Na sasa ukiangalia palupaso, tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri, tuna wazee wetu kama walivyorudi vile, tuko vizuri, isipokuwa na Simba. Unajua sisi ni watu Simba, tunamweka sana Mungu mbele na matokeo yake Mungu ndio kama tulivyomuona, kama kawaida yetu tumemwona Mungu, Mungu kaitika dua letu kama tulivyomuona. Sisi kama kawaida yetu hatuna wasiwasi na yote, wana Simba wenyewe wanaelewa kwamba slogan yetu ni ile ile, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa, nyoka bebi kwenye tenga, ndio slogan yetu. Hatuna wasiwasi na tuna enjoy, hatuna pressure na yote kaka.
Asante sana.
Pamoja pamoja, kwale ya mwezi.